Kuwapenda Ahlulbeit kama tulivyosema ni wajib, bali malipo hayo ndiyo malipo ya Mtume kwa kazi yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuwapenda Ahlulbeit kama tulivyosema ni wajib, bali malipo hayo ndiyo malipo ya Mtume kwa kazi yake. Lakini hayo malipo yanarudi kwetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anasema, sema kuamrisha Mtume anasema kul ma sa'altukum min ajrin, anasema ya kwamba kile ambacho nimewaomba mnilipe nacho, yani kuwapenda Ahlulbeit, fahuwa lakum, bali kinarudi kwenu. Lakini mimi in ajriya illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid, malipo yangu ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushuhudia ya mambo yote. Kwa hivyo kuwapenda Ahlulbeit inarudi kwetu, kwa sababu tukiwapenda ndio tunawafuata na tunawatii na tunakuwa tumerudi kwa Mwenyezi Mungu, tunamtii Mwenyezi Mungu. Bali ni kitu ambacho pia Nabii Ibrahim alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu baada ya kuwa amejenga Kaaba na nyumba ya Mwenyezi Mungu. Anasema baada ya amemlete Nabii Ismail huko, anasema katika nini kumuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in, yani ewe Mola wangu, ewe Mola wetu, hakika mimi nimewaweka kizazi changu, kidhuria wangu katika sehemu ambayo nini, ghairi dhi zar'in, kwenye bonde ambalo halina mimea ndani yake, inda baitikal muharram, katika nyumba yako ambayo ni tukufu. Rabbana liyuqimu salata, lengo la kuwaleta hapa ili wasimamishe swala. Faj'al afidatan minan nas, maombi haya Mwenyezi Mungu akamuomba, basi jaalia nyoyo za watu, tahwi ilaihim, ni nyoyo zao ziwe zitawaelekea ni kwa mahaba. Alafu warzuqhum minathamarati la'allahum yashkurun, na warzuku nini matunda na malipo na riziki yenye mpana ili waweze kukushukuru. Kwa hivyo mahaba nini ni kitu ambacho tangu Nabii Ibrahim aliwaombea kizazi chake ambacho ni nini? Ni maimamu ambao ni kizazi cha Mtume, ni Mtume na Ahlul Bait, aliwaombea watu wawapende.